Uchumi wa taifa la Ukraine unatarajiwa kuzidi kushuka mpaka nusu yake kutokana tu na athari zile ambazo zimeweza kuonekana katika taifa hilo, yaani vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine imesababisha athari kubwa sana ambazo mpaka sasa hivi zinaonekana. Hata hivyo, Benki ya Dunia imeonyesha wazi wazi ya kwamba athari ambazo zimeweza kutokea zitasababisha hasa uchumi huo kuzidi kuporomoka na kuweza kufikia nusu ya uchumi wa taifa hilo. Mpaka sasa hivi Ukraine imezidi kupitia changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la miundombinu yake ambayo imeweza kuharibika na kuweza kubomolewa na taifa la Urusi ambalo mpaka sasa hivi linazidi kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali na kuweza kustopisha yaani shughuli za kiuchumi ambazo zingetarajiwa kuzidi kuendelea sana katika wakati kama huu hapa ambapo mataifa mengine yanazidi kuingiza chochote kile, lakini Ukraine na Urusi wao wanazidi kupambana na vita na mwisho wa siku kuchangiana kuporomoka kwa uchumi kwa taifa moja kwenda kwa taifa jingine. Ukraine mpaka sasa hivi inazidi kupata misaada kutoka katika taifa la Marekani na mataifa mengine ambayo yanaonyesha misaada ya kupokea watu ili tu waweze kuwahifadhi kutokana na kile ambacho kinazidi kuibua sintofahamu ya watu kuweza kuhama kutoka katika taifa la Ukraine mpaka kwenda katika taifa jingine. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni kutokana na Al Jazeera tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.